Abdilatif Abdalla ni wakaribishaye wasikilizaji katika makala mengine ya kipindi cha utamaduni. Kama ambavyo mtakumbuka, katika wiki tatu zilizopita tulikuwa na mfululizo wa muziki wa tarab uliopigwa na kikundi cha taifa cha tarab cha huko Zanzibar ambacho kilikuwa hapa London katika mwezi wa Julai mwaka huu ili kushiriki katika tamasha la muziki wa nchi zilizoambaa bahari ya Hindi. Basi hivi leo tukiendelea na makala yetu kuhusu muziki huu wa tarab, tutakuwa tukizungumza na Ustadh Seif Salim ambaye ni mwanamuziki na mwimbaji maarufu wa nyimbo za tarab na ambaye pia alikuwa ni kiongozi mmojawapo wa kikundi hicho kilipokuwapo hapa London. Basi nitakuwa nikizungumza naye kuhusu mambo mbalimbali yahusianayo na muziki huu. Karibuni. Baadhi ya maashiki wa nyimbo za tarab wamekuwa wakijiuliza kwa nini baadhi kubwa ya nyimbo za tarab za Zanzibar, hasa kwa upande wa muziki wake, zikawa na athari ya muziki wa Kiarabu. Basi Ustadh Seif Salim alipokuwa kwa hapa nilizungumza naye ili kutafuta jawabu ya swali hili. Ustadh Seif Salim,
Naam. Kwa hakika Unguja kama unavyojua au kama inavyojulikana ulimwenguni au kama tulivyo, ni pahala pa mchanganyiko wa makabila mbalimbali. Ni kisiwa ambacho kina mchanganyiko wa makabila yanayotoka nchi za nje, tuseme kama Uarabuni, Bara Hindi, wa Afrika ambao ndo asili wako pale, na vile vile utakuta mila za nchi hizi vile vile utazikuta ziko na zimechanganyika. Basi utaona taathira hii ipo kila pahala. Taathira hii unaikuta katika mapishi, taathira hii unaikuta katika mavazi, na taathira hii si ajabu kuikuta katika mziki ambao unatokana pahala kama pale pa Unguja. Yaani kama tutachunguza tutaona kwamba araki ya nyimbo za Kihindi zimo, araki ya nyimbo za Kiarabu zimo, araki ya nyimbo za Kiswahili zimo. Tunapokuja tukaangalia, tukitaka kutizama hasa ukweli kwamba kitu gani chenye kuchukua sehemu kubwa, utaona kwamba Uafrika umo zaidi, kwa sababu tarabu inaimbwa kwa Kiswahili.
sasa huoni kwamba labda pengine athari hii iliingia, tuweza kusema labda bila ya kukusudiwa kwamba ilikuwa iingie kutokana na ala hizi ambazo zinatumika zaidi katika vikundi vya tarab, ala kama hivi ganun, ala kama udi, ala kama fidla, ambayo bila shaka nafikiri iliingia katika sehemu za pwani ya Afrika Mashariki kutoka sehemu za Arabuni, na kwa hivyo kutoka kwa ala zenyewe hizi zinatoka katika sehemu fulani ambazo zinapigiwa muziki wa aina fulani, ikawa lazima maanake athari ile, ijapokuwa nyimbo zinazopigwa za Kiswahili,
Ndio. Kwa kufananiza lugha ya Kiswahili kama ni sehemu moja ya utamaduni wa watu wa Unguja au Zanzibar, basi tutaweza kuona kwamba tunaweza tukalinganisha na mziki wake vile vile. Lakini hata hivyo, swala ulilozungumzia kuhusu habari ya vinanda, kwa kweli vinanda takriban vya mwanzo vilioanza kutumika katika tarab vilikuwa ni vinanda vyenye kutoka nchi za Arabuni, na kwa hivyo pia si katai kwamba navyo vimeleta taathira katika kufanya ule mziki usikike kidogo Kiarabu zaidi kuliko kinamna nyingine.
lau tuseme kutatumika ala ambazo si hizi zinazotumika sasa katika vikundi vya tarab, mahali pa kupiga udi labda ukapiga zeze, mahali pa kupiga ganun labda ukapiga marimba, waweza ukapigiwa tarabu ala kama hizi.
Naam, naam. Inawezekana, lakini inategemea sasa yule mpigaji, kwa sababu ikiwa zeze atalipiga mtu mwenye kupiga tuseme fidla, basi yule mpigaji yule anapiga kwa mujibu wa vile anavyohisi. Kwa hivyo atakachokipiga mle kitakuwa ni kile kile atakachokipiga katika violin, kwa sababu kinanda chenyewe hakiimbi ilivyo, anayeimba ni yule mpigaji kile kinanda. Mimi naweza nikachukua firimbi ya Kihindi, lakini kwa sababu nimezoea kupiga firimbi katika mtindo tuseme wa Kizungu, nikaitumia firimbi ya Kihindi katika kuulizia nyimbo za Kizungu.
Unaona, na ikawa inaleta sauti ya kizungu. Kwa hivyo mimi naamini hata haya mazeze na marimba kama yatapigwa na wapigaji tarabu yataleta naghama ile ile, kwa sababu kwanza hayatoweza kupigika vile vile kama yalivyo, kwa sababu mpango wake ni tofauti. Lakini kama atapata mpigaji tarabu itabidi ayapange kama kwa mujibu wa mpango wa vinanda vya tarabu vinavyopangwa.
Naam. Sasa kwani kuna kasoro yote au kuna dosari yote? Maki tukifananisha labda na muziki wa mataifa mengine pia ulimwenguni, kuna kasoro yote ikawa muziki wa mahali fulani umeingiliwa au umechanganya muziki wa mataifa mengine ulimwenguni pia? Maki
Sidhani kama kuna kasoro. Kwa hakika mimi naona ni hatua kubwa sana ya utamaduni, kwa sababu leo hii utaona kwamba hapana lugha yoyote, maanake kila mara nitakuja katika lugha, kwa sababu ndo ndugu yake music. Tukija katika lugha utakuta hapana mtu ulimwenguni, hapana nchi yote inaweza kujigamba kwamba lugha yake ina maneno yake yenyewe tu moja kwa moja. Kama ilivyokuwa hivyo, basi na mziki hivyo hivyo. Ikiwa tutasema kwamba lugha ikiwa itaanzia maneno ya lugha nyingine, lugha ile itakuwa na kasoro, basi na mziki vile vile utakuwa na kasoro. Lakini sidhani kama yuko mstaarabu yoyote au msemi yoyote ambaye atakayeweza kusema kwamba kwa mfano Kiingereza kina kasoro kwa sababu kina maneno ya Kifaransa mengi.
Naam. Sasa tukirudi kwenye utendaji wenyewe katika mambo haya ya muziki wa tarabu, na hapa na zaidi katika mambo ya utungaji wa muziki ule, pamoja hata ukaja manake mwimbaji akapawa kuiimba ile nyimbo.
Naam. Naam.
Kwa vile sisi wasikilizaji tu hatujui maana na mambo yale yanayotendeka ndani, hata si tuisikia nyimbo tu ikiimbwa na fulani na kikundi kinapiga muziki. Sasa huwa kuna mambo maalum ambayo yanaangaliwa. Kwa mfano nyimbo fulani imetungiwa muziki, mashairi yake kuna na mashairi yake.
Naam. Ndio.
Sasa huwa lazima kutafutwe mwimbaji wa aina fulani ambaye ataweza kwenda nayo nyimbo ile kwa muziki ule, kwa mashairi yale.
Kwanza mshairi wa nyimbo za taarab hutunga shairi lenyewe. Halafu ikiwa yeye mwenyewe ni mukdiri au mweza wa kutia music, anatia mziki. Lakini ikiwa ni mtu ambaye mtungaji tu mashairi, lakini si mtu mutrib mwenye kupiga vinanda au mwenye kutia music, shairi lile humpa yule mtiaji music. Mtiaji music akilipata hulitia music lile shairi baada ya kulichunguza na kuliona kwamba shairi hili akiimba mwanamme litawafik au akiimba mwanamke litawafik. Kwa hivyo suala la kwanza huja hili, aimbe nani, mwanamme au mwanamke? Na halafu baadaye kinachofuatia ni kutoa music kwa mujibu wa yule aliyeonekana kwamba ndio atakayefaa kuimba. Baada hapo kuna uteuzi mwingine, mwanamke gani katika hawa wanawake tuliokuwa nao katika chama chetu cha mambo ya taarab atakayeweza kufuatiza sauti yake na ikalingana na utungaji huu uliotungwa. Hivi hasa ndivyo inavyokwenda.
Sasa kwa hivyo ndio tuseme basi huanza shairi mwanzo, hauanzi kutunga muziki.
Huanza shairi kwanza. Shairi ndio chanzo cha nyimbo ya taarab. Halafu ikafuatia uteuzi kwamba aimbe nani, mwanamke mwanamme. Halafu ikafuatia music. Halafu ikafuatia nani atakayeweza kuwa barabara kwa wimbo huyu, yani kuimba pamoja na mziki huu.
Kuna sababu maalumu ikawa make kwamba kwanza lazima kuwe kuna shairi alafu ndio kutungiwe muziki. Haijapata kutokea au haiwezekani ikawa kuna muziki mwanzo alafu kukatungwa shairi ambalo litachukuana na muziki ule.
Hivyo unavyosema inawezekana pindi ikiwa unataka umeupenda wimbo ambao umekushausikia. Sasa shairi lako unalitunga ili uliambatanishe na wimbo ule. Kwa mfano umeusikia wimbo wa Kihindi na ukaupenda.
Sasa na katika waimbaji wenyewe maana huwa tuseme mimi nimetunga shairi, mtiaji muziki akalitia muziki shairi lile, alafu mwimbaji akapewa kwamba aimbe nyimbo ile.
Naam. Naam. Ndio. Sawa. Naam.
Sasa na yule mwimbaji mwenyewe naye huwa ana vipimo vyake au ana hiari yake ya kuweza kusema kwamba nitafurahi kuimba nyimbo hii, au hutokea pia akasema mimi nyimbo hii sidhani kama kutokana na yale yanayozungumzwa katika nyimbo yenyewe, katika shairi lenyewe, labda mimi
Naam. Na swala zuri sana.
Na tatizo ambalo kila mara tunakutana nalo, hayo yanatokea vile vile. Panaweza kuteuliwa mwimbaji akaambiwa, wewe shairi hili litakuafiki, akalichukua lile shairi akalitizama, akalipima lile shairi, akaona kwamba kwa shairi hili mimi siwezi kuimba, labda linaweza kuleta maana fulani kwa watakaosikiliza, na mimi historia yangu iko hivi, kwa hivyo mimi siwezi kuliimba hili shairi.
Pake haswa zaidi wazungumza nyimbo zile za mafumbo fumbo labda.
Inaweza kuwa hata hizi nyimbo nyinginezo, pengine anaweza ikawa sio shairi linalomfanya siweze kuimba, labda mwenyewe akajiona kwamba hii nyimbo kweli nimeonekana mimi nilijaribu kuimba, lakini kwa mujibu wa sauti yangu ilivyo haiwezi kupanda kiasi hiki au haiwezi kushuka kiasi hiki. Kwa hivyo akasema, jamani, mimi naomba nyimbo hii mnisamehe. Naona bora mtafute mtu mwingine kwa sababu kadhaa kadhaa kadhaa. Sababu zenyewe huenda ikawa ni shairi au ikawa ni mziki wenyewe hauwezi kufuataniza na sauti. Imekuwa tulipokaa tukaamua kwamba fulani ndo atakayewimba wimbo huu, tumefikiria tu, lakini hatukumuuliza na kumjaribu mwenyewe. Sasa tunapokuja kumjaribu inaweza ikawa vingine.
Naam, msikilizaji, nilikuwa nikizungumza na Ustadh Seif Salim, mwimbaji maarufu wa nyimbo za tarab kutoka Zanzibar. Wiki ijayo basi itakuwa ni zamu ya mwimbaji mwingine wa tarab wa huko huko Zanzibar, Bibi Mwanaacha Hassan. Na mpaka wiki ijayo basi tukijaliwa, ni Abdilatif Abdalla ni waagae.